Imedondoka leo Ushubwadani ni story ambayo inamhusu Celine. Unakumbuka kwamba huyu alikuwa anamanajiwa na jamaa anaitwa Msafiri, yeah man, na wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu. Msafiri ni director of videos, lakini pia amekuwa manager wa wasanii tofauti tofauti ambao tayari wengine washafanya nao kazi wakapita hivi, lakini pia mtu kama Celine alionekana akifanya kazi na Msafiri tena. Sasa baada ya kutoa single moja tu ikawa chali. Ni kweli Msafiri ndo ambaye amemkwamisha Celine au ni aje ni aje? Sasa nanyosha maelezo zaidi kupitia E News like that. Celine, what's up?
Nyuma yako inasemekana wako watu ambao wamekukwamisha, na moja wapo akitajwa Msafiri wa Kwetu Studio. Uliweka nguvu kubwa kwake kuhakikisha kwamba kuna namna anaweza kukufikisha sehemu, na kashindwa nini Msafiri? Maana ilikuwa inaonekana kwamba umesajiliwa chini ya Kwetu Studio, uko chini ya lebo ya Kwetu Studio, na sasa hivi tunasikia kwamba mfanye kazi pamoja wewe na Msafiri. What's the problem?
Umesikia wapi? Hapana, sidhani kama kanifelisha. He's a very good brother of mine, I can say. Nimemjua miaka mingi sana iliyopita, namheshimu. Sikuwa, hakuna tofauti, hajanikwamisha. Kila mtu ana sehemu yake katika maisha. Naona nimefikia sehemu ambayo nimefika, nataka kufanya, hata kama nikiacha niseme nilifanya mwenyewe. Sio mtu fulani alinifelisha, sio Malcolm au mtu fulani, umenielewa? Siko sehemu kuanza kuplace lawama wakati mimi mwenyewe sipiganii kile ambacho nakitaka. Watu wengi wanahisi nafanya nikiwa relaxed, umeona? Kwa hiyo wala kuondoka kwangu pale, nimefanya naye kazi before, sijawa signed, na hata kama kipindi niko naye kwenye kazi ni project moja, by the way, tumefanya project moja tu.
Project moja Charlie na mmevunja mkataba.
Hapana, sasa the fun thing is hatukuwa na huo mkataba wa kwamba, umenielewa? Tuliamua tufanye project moja hiyo ambayo imeenda, basi this time around nikasema nataka nifanye kivingine, unaona? Naye akakubaliana na hilo, na hivi nimekuja kama nilivyokuwa. Kumbuka nilikuwa peke yangu kabla ya kuwa naye. Kwa hiyo he's gonna always be there na hakuna tofauti yoyote, to be honest. Ni mimi mwenyewe nimeamua kuamua sasa, maana yake nimekaa lebo moja, umenielewa, nikafanya hivi, niko relax. Hata kama nikitaka kuacha, nataka kuacha kwa kusema kwamba I gave it my all, nimefanya, I gave it a shot, nimeshindwa kwa sababu mimi sio mtu wa kukata tamaa. Kwa hiyo at least hata kama siku nikisema hii basi, na nataka kufanya I don't want, sitaki stress. Nifanye pale ninavyoenda. Ni kitu napenda kufanya, I'm happy doing it. Na hata kama ni watu wawili watatu nimewa inspire kwa namna moja au nyingine, I will hold on to that memory na kufanya maisha yangu.
Okay, ilikuwa mna mkataba wa aina gani kati ya wewe na Msafiri ambao wa kufanya kazi moja na baada ya hapo kila mtu afanye kazi yake?
Sio ilikuwa baada ya hapo kila mtu afanye kazi yake. Nimedecide tu kwamba nataka, unajua hata mtu wake amenikuta nimekuwa, umeona? Kani Yes, kazi moja.
Kazi moja.
Yeah, kazi moja. Unacheka?
Kama kuna kitu tunakificha hivi.
Hamna, sifichi chochote, to be honest. Kazi moja tu. Kwa sababu si nilifanya naye Jitume, ile nyimbo tulishoot. Ni kazi moja tu, nilikuwa na mambo mengi nikahisi kwamba ataisogeza. Unaona? Ikafika sehemu sasa hivi si unajua tena corona, we are working from home na likizo nyingi. So nimeamua tu kufanya nitakavyofanya, nione jinsi itakavyokuwa. Hata siku nikizeeka nataka kufanya record label, nataka kufanya hii industry, najua. Na I've been there, yani mimi sio kwamba ni mgeni. Sio mgeni. Sio mgeni.